Yes, mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Sasa leo nina swali moja tu kwako, ninaomba unijibu. Hivi mwanamke ili uolewe, mwanaume unatakiwa awe amekuzidi miaka mingapi? Ili uolewe mwanamke, mwanaume anatakiwa awe amekuzidi miaka mingapi? Au mko sawa? Na mwanaume ili umuoe mwanamke anatakiwa uwe umemzidi miaka mingapi? Au mnatakiwa muoe mko sawa? Dondosha komenti yako hapo alafu mimi nitapita nayo. Nataka nione komenti zenu kwenye hili. Sasa karibu tutazame huu mzigo wa kuitwa The Line We Cross. Okay? Twende sawa. Sasa moja kwa moja tunaanza huu mzigo. Kuna huyu mzee anaitwa Chief akiwa na mshikaji wake anaitwa Jonathan. Wanapiga zao stories za hapa na pale, na mzee anaelezea kwamba na binti yake anaitwa Willow. Vijana wanammendea mendea hivi, ila anajitahidi kupambana sana ili kuhakikisha binti yake anamaliza masomo yake na mambo yanakwenda sawa. Mchizi Jonathan naye anamwambia mzee kwamba atajitahidi kumsimamia binti yake kama yeye anavyotaka ili aweze kwenda sawa na amalize masomo yake vizuri. Sasa kidogo Willow akawa amekuja na mchizi akawa anamwambia mzee kwamba wana safari ambao wanatakiwa kwenda kwenye kikao. Willow akamuuliza mzee wake anaondoka. Mzee akasema anaondoka lakini hatokaa sana. Willow akamkumbusha mzee wake kwamba wana safari ambao walishaiandaa tayari wanatakiwa kwenda sehemu. Mzee ndo akakumbuka kwamba wana safari tayari. Ila mzee akamwambia hatokaa sana huko, atarudi tu haraka. Ila mchizi akamwambia usijali, mzee wako hatochelewa kurudi, na akamwambia na kuishi birthday yako kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa. Ila bidada alimaindi kinoma na akamwambia mchizi kwamba anamchukia sana na kwa nini anamfatafata sana baba yake. Alimaindi kinoma yani. Sasa bidada na shoga yake anaitwa Adasa akawa amekuja kumlalamikia Adasa kwamba yule mchizi muda wote yuko na mzee wake. Kwa nini yuko na mzee wake kila muda? Hadi anamkosesha muda wa kuwa na mzee wake. Mzee wake muda wote ni mtu wa kusafiri tu hadi anamkosesha. Kwa hiyo yeye alichoamua hatoenda kokote kule. Adasa akawa anamuomba sana shoga yake kwa sababu wameshakata tiketi tayari, wanatakiwa waondoke tu. Ila bidada akamwambia mimi siendi kokote. Adasa akaanza kujichezesha hapo mziki ili bidada akubali waondoke, na wakafanikiwa kuondoka. Sasa baada ya kurudi bidada alikuwa anafurahi kinoma, amepokelewa na mzee wake na nini, mzee anaandaa chakula kwa ajili ya kula na binti yake. Amemisi kinoma binti yake. Sasa leo bidada amepoa, anajisomea zake. Wakati anajisomea hapa kidogo, mzee akawa amerudi, lakini amerudi na Jonathan. Mzee amerudi na ice cream. Akampa binti yake, lakini binti yake akasema kwamba sasa hivi yeye ni mkubwa, sio kuendelea kumletea ice cream kila siku. Mzee akasema nikuletee ile ambayo kule kijijini mabinti wanakunywa, inaitwaje? Na mchizi akajibu. Bidada akasema basi nitaendelea kula ice cream yangu hii. Mzee ikabidi aende zake juu na mchizi akawa amekuja kupoa na bidada. Sasa bidada wakati anasoma kuna kitu fulani akasahau. Mchizi akamwambia naweza nikakusaidia. Bidada akamwambia nimekuomba msaada wako au shobo tu? Mbona unanishobokea sana? Na akamuuliza hivi kwa nini anamfuata sana baba yake? Kwa nini sana anakuwa karibu na baba yake? Kwa sababu ukiangalia umri wao ni tofauti. Yaani mzee wake yupo kwenye miaka ya 60 na yani ni miaka 20 zaidi kuliko yeye. Alafu yeye anamfuatafuata tu, inakuwaje? Au ndo ana mpango wa mzee wake akishafariki alisi kila kitu ambacho mzee wake amekiweka? Anataka amfanye kama kijana wake na nini ili aweze kuchukua urithi wa mzee wake. Hilo haliwezekani. Yeye yuko macho, atasoma na atamaliza shule, atarudi kulisi biashara za mzee wake na kampuni, kila kitu. Mchizi alikuwa na mzumu tu na akamwambia sio kama unavyodhani, ila bidada ndo ameshupalia hivyo. Sasa leo bidada anatoka zake chuoni, ana furaha kinoma, anakimbilia gari la mzee wake. Baada ya kufika kuingia kwenye gari akakutana na Jonathan. Mchizi akamwambia mzee wake hayupo, ameenda kwenye kikao sehemu fulani na amemwagiza yeye aje amchukue. Kwa hiyo atapanda kwenye hili gari na ataenda naye mpaka nyumbani. Bidada akawa na mind akasema hataenda kokote pale. Lakini mchizi akasema hayo ndio maelekezo ambayo yeye amepewa na mzee wake. Bidada akasema nilijua tu wewe hauna kazi, nikahisi labda una makampuni na nini, kumbe hauna kazi, ni kibaraka tu wa baba yangu, anakutuma tuma tu, hujisikia aibu kutokuwa na kazi. Lakini mchizi akamwambia haiko hivyo, tutafatana hapa, tutaondoka. Bidada akasema sikai kwenye hili gari, naondoka. Mchizi akamwambia hauwezi. Bidada akawa ameshuka kwenye gari akasepa, na mchizi akawa amemfuata kwa nyuma na akambeba juu juu hadi kwenye gari. Baada ya kurudi nyumbani, bidada alikuwa na mind kinoma, anamwakia mzee wake kwa nini amemtuma mchizi aje amfuate, yeye alikuwa wapi? Na mzee akamuuliza mchizi shida ni nini? Mchizi akasema ni shida ndogo tu, kwa sababu amekasirika kwa sababu hukwenda mwenyewe kumfuata binti yako.
Na mchizi akasepa. Sasa mida baadaye bidada amepoa, anazungumza na simu na mshikaji ambaye anasoma naye chuoni. Sasa anapiga naye stories za hapa na pale, na mchizi ikabidi amfungukie bidada kwamba anampenda sana. Kipindi chote iko ameshindwa kuzungumza naye kwa sababu namna status ya mzee wake ilivyo imemfanya ashindwe kuzungumza naye, amemuogopa. Bidada naye akamfungukia mchizi kwamba anampenda. Mchizi hakuamini bana. Ikabidi tu afurahi na akamwambia atamwacha, na akamwambia anamwacha atampigia simu baadaye. Huku upande wa pili bidada amepoa, mlango wa chumbani kwake umegongwa, akasema baba ingia. Na akawa ameingia mchizi Jonathan. Akamwambia kwa nini unaingia tu chumbani kwangu bila kugonga hodi? Na mchizi akasema nimesikia umesema niingie. Akasema nilisema baba ndo aingie. Bidada alimwakia sana mchizi kwa nini anakuwa kama hivi. Na mchizi akamwambia baba yako ndo amenituma nije nikufuate hapa nikupeleke sehemu ambapo yeye yupo. Willow alimaindi kinoma, aligomba sana, akataka kumpiga mchizi na mchizi akamdaka mikono, akamwambia chunga sana hii mikono yako. Upande wa pili Hadasa anamlaumu shoga yake kwa nini amempatia pesa naira milioni 7 mpenzi wake, kwa nini? Lakini bidada anasema kwamba yule ni mpenzi wake na anahitaji kuwa pale kwa ajili ya kumsaidia yeye kama mwanamke. Yule mwanaume anakuwa na shida nyingi nyingi tu, kwa hiyo lazima yeye amsaidie kwa sababu anaweza. Bidada akamwambia umenisaidia mimi kwenye vitu vingi sana. Mama yangu amepambana kunileta kwenye hii shule. Sio kama sina matatizo, nina matatizo yangu, lakini sijachukua hiyo kama advantage ya kuchukua pesa kwako. Bidada akamwambia wewe kwa sababu ni mwanamke, yule ni mwanaume na anakuwa na shida zake kibao, kwa hiyo usijali. Lakini Hadasa akasema sawa, ni pesa zako, mimi hazinihusu, akasepa. Upande wa pili mchizi Jonathan ameenda zake klabu, amepoa, kuna kimada chake anakipigia video call. Sasa baada ya kupiga video call kuna kama kitu akaona hivi kwenye simu, ikabidi amwambie akate kwanza atamkuta. Na upande wa pili tunamuona mpenzi wake na Willow yuko na mwanamke mwingine kabisa, wanapiga stories hapa na pale, na anampromise kwamba client wake wakilipa pesa atamchukua atampeleka Accra kwa ajili ya matembezi. Na mchizi akatokea akamwambia kwa hiyo nashuhudia hiki kitu kwa macho yangu. Mchizi akasema wewe ni nani? Akamwambia unijui? Yaani sasa hivi unajifanya unijui. Na bidada akawa anashupalia mpenzi wake amwambie huyu mchizi ni nani. Na jamaa akasema mpenzi wako mimi ananijua. Na mwisho wa siku mchizi akasema wewe ni anko wake na Willow. Akasema kwa hiyo sasa hivi unanijua. Na mchizi akamwambia kwamba niko hapa kuhakikisha hutokuja kumchezea tena Willow kwa kila kitu, na nitadili na wewe. Ikitokea siku nyingine umekuja umejichanganya, nitashuka nije hadi kwenye umri wako, alafu nikunyooshe, nikuoneshe kile ambacho unatakiwa kufanywa. Jamaa naye akamchimba mkwala Jonathan, alafu akasepa. Sasa upande wa pili bidada anazungumza na simu na mpenzi wake, anamwambia kwamba ataongea na baba yake kuhusu kifo cha mama yake, alafu mzee wake atampatia tu hizo pesa, asijali, naye atampelekea. Ila baada ya kushuka chini akamkuta Jonathan ndo yupo pale. Mchizi akamwambia baba yake hayupo, yeye yuko hapa. Kwa hiyo baba yake kuna sehemu ameenda ndo amemwacha yeye akae hapa nyumbani kwa leo. Bidada alimaindi kinoma kwa nini mchizi anamfatafata kila sehemu anakoenda. Na anamchukia sana. Lakini mchizi akamwambia kwamba wewe unichukii. Kwenye macho yako unaonekana kabisa unichukii, unanipenda. Ila bidada akamwambia ndo unajidanganya hivyo. Akataka kumpiga kibao mchizi na mchizi akadaka mkono. Akamwambia ukweli kwamba babako anapambana sana kwa ajili yako. Lakini nashangaa vitu ambavyo unavifanya. Mzee wako anajitoa, anakupambania ili uweze kuishi maisha mazuri, na kila siku anapambana na umiza kichwa kwa ajili yako. Lakini angalia upuuzi ambao umeufanya. Na bidada akasema kwamba wewe unanipenda. Mpenzi wangu alikwisha kuniambia kwamba wewe mimi unanipenda na unanitaka pia. Jamaa akamwambia sio kweli. Huyo jamaa wako ambaye unamwamini kwamba anakupenda ni mpuuzi, tena mpuuzi wa kupindukia. Na akamuonesha ushahidi kwenye video. Bidada hakuamini alichokiona. Na leo yuko zake chuoni amepoa na stress kinoma kutokana na kile ambacho amefanyiwa na mpenzi wake. Yaani haamini kabisa. Sasa kidogo akawa amekuja Hadasa, akaja na vijizawadi akampa shoga yake kama kumuomba pia na msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Bidada alifurahi kinoma na akamwambia kwamba leo alienda kukutana mpenzi wake kumwangalia, akamkuta yuko na mwanamke mwingine, alafu yule mwanamke amevaa t-shirt ambalo yeye amemnunulia. Yaani amemchiti. Na bidada akasema kwamba ule ndo ilikuwa mwanzo na mwisho kuendelea kudeti naye. Lakini anajiuliza itakuwaje. Hadasa akamwambia umefanya chaguo moja zuri sana, kuachana na yule mchizi. Yaani kuachana na yule mchizi ni zawadi kubwa sana ya birthday ambayo umepata. Basi ikabidi wafurahi tu wasepe. Sasa wakiwa wanaondoka kwenda nyumbani, mchizi Jonathan akawa amefika pale na akamwita bidada aingie kwenye gari wasepe. Bidada akawa anamkazia akasema koma kuniita. Akasepa na shoga yake wakawa wameenda wamepoa kwenye vimbweta. Mchizi akashuka kwenye gari na akamfuata bidada akamshika mkono kibabe, twende.
Bidada alikuwa anapiga kelele tu, niache niache. Wanafunzi wengine wapo, wengine wanapiga picha, wengine wanachukua video, huku wanalalamika kwamba kwa nini unamfanya kama hivyo, muache muache, ile muache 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 muache, lakini hakuna anayesogea. Bidada akabebwa kwenye gari na akasepa. Baada ya kufika nyumbani, bidada alikuwa analalamika sana, kwa nini mchizi anamfuatilia sana maisha yake? Kwa nini kila anapoenda yeye yupo? Kwa nini? Mchizi akamwambia leo ni siku yake muhimu sana, na ndio maana baba yake amemtuma aje hapa kuwa naye. Lakini bidada alikuwa analalamika kwamba baba yake hamjali wala nini, muda wote anaondoka tu, kila siku yeye ni mtu ambaye yuko busy. Kwa nini lakini? Na mchizi akawa anamwambia baba yako anakujali sana, na ndio maana amenituma mimi nije kuwa hapa nikae na wewe na nikupe zawadi ya birthday. Utakuwa na siku nzuri ya kuzaliwa ambayo hutokuja kuisahau maishani mwako. Bidada ikabidi akae chini tu analia kinoma, anatamani mama yake angekuwepo wala asingepitia haya yote. Na mchizi akamwambia atamchukua atampeleka sehemu waende wakaenjoy. Bidada ikabidi aende akajiandae. Baada ya kurudi, bidada akawa anamwambia mchizi kwamba sikutegemea ni kama hayo ndo maisha ambayo umeyapitia. Kwa maana mchizi alimueleza kila kitu kwamba yeye alikuwa ni yatima na amekulia tu huko mtaani. Ndo bidada akajua kwamba kwa nini mchizi yupo karibu sana na baba yake. Bidada akawa inspired sana na story ya mchizi. Wakaongea sana na bidada akamwambia mchizi kuna kitu nataka kufanya, na akamkisi mchizi. Mchizi akamwambia hiyo ndio funguo ya kunifanya mimi niondoke hapa. Bidada akamwomba sana mchizi asiondoke, aendelee kubaki, anampenda kinoma noma. Lakini Jonathan akamwambia ninakupenda pia, lakini sio kwa namna hii. Ikabidi Jonathan asepe. Sasa baada hapo bidada anachati sana na mchizi na nini, yani penzi kama limeanza kukolea hivi. Na baada hapo mzee leo amerudi nyumbani, bidada akamuuliza mzee wake vipi kuhusu safari. Mzee akaanza kujiumauma meno pale na nini, lakini bidada akamwambia mzee hakuna haja ya kunidanganya. Mchizi akamwambia nimeshamwambia kila kitu kwamba mzee anaumwa na alienda kwa ajili ya kufanya check up na nini, lakini hakutaka kuikosa birthday ya binti yake kama alivyokosa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndo maana akamleta mchizi hapa na akasepa. Kwa hiyo bidada ikabidi tu amsamee mzee wake. Mida baadaye bidada anasafisha safisha meza, wakawa wameshika sahani kwa pamoja na wakawa wanatazamana. Lakini mzee akawa anawazumu hivi, wakastuka. Mzee akawafuata akawaaga, akamwambia kwamba yeye anaondoka na wakishamaliza kila kitu binti yake afunge milango alafu aende ndani akapoe. Baada hapo bidada akamuita mchizi akamwambia kwa nini anamkwepa sana, hapokei simu zake, yani anamkwepa sana siku hizi, kwa nini? Mchizi akamwambia unataka nini wewe? Bidada akamwambia nakutaka wewe, na akamkisi mchizi. Mchizi naye akashindwa kujizuia bana, akampiga busu bidada. Alafu mchizi akasepa. Baada ya hapo Willow alikuwa mwenye furaha sana, yuko na shoga yake Adasa, ana enjoy kinoma, anamwambia shoga yake kwamba yuko kwenye mapenzi, yani amependa kinoma noma ile ile. Lakini Adasa yeye alikuwa anashangaa tu, shoga yake amempenda mtu ambaye ana umri mkubwa kuliko yeye. Akamuuliza wewe una miaka mingapi? Bidada akasema ana miaka 26 na mchizi ana miaka kama 45 hivi. Akamuuliza babako ana miaka mingapi? Akasema babangu ana kama miaka 60 hivi, lakini umri sio shida. Bidada akasema umri sio shida, angalia interval ni miaka 20 zaidi amekupita. Ila bidada yeye anasisitiza kwamba yeye ndo ameshampenda hivyo, hakuna cha kufanya, amempenda. Na akamwambia Adasa, kama unataka rudi nyumbani, nenda kamuulize mama yako ana miaka mingapi, then ukamuulize baba yako, ndo utakubaliana na mimi hiki ambacho nakifanya. Kwa kifupi, Willow amezama na amekufa kwenye mapenzi. Adasa ikabidi awe anashangaa tu inakuwaje. Akajiuliza hivi kila mtu anayependa ndo huwa anakuwa hivi? Yaani hakuamini macho yake. Baada ya bidada kutoka nje, kwa sababu alisikia honi, akajua ni Jonathan amekuja. Lakini baada ya kufika pale, Jonathan hayupo, ni amekuja mzee wake. Bidada akamuuliza Jonathan yuko wapi? Mzee akamwambia Jonathan ameamua kufanya kazi zake kwa sasa hivi, lakini sijajua kwa nini ameamua kukwiti kwa haraka namna hii kufanya kazi zake bila kuwa na mimi. Bidada akamwambia na wasiwasi sana kwa sababu muda wote wewe ndio huo unafanya naye kazi na anakusaidia kazi zako. Sasa itakuwaje? Lakini mzee akamwambia asijali. Baada ya kutokea pale, bidada alikuwa anamtumia sana mchizi message lakini hazijibiwi. Anampigia sana simu lakini hazipokelewi. Alikuwa amevurugwa sana. Si unajua mapenzi? Ukipenda waga uoni bana. Sasa leo mchizi yupo nyumbani kwake amepoa anafanya kazi zake, mlango ukagongwa na baada ya kwenda kufungua ni Willow. Akawa amemkaribisha bidada. Akamuuliza umepajuaje nyumbani kwangu? Bidada akamwambia mzee wake ndo amempa address mpaka amefika hapa. Na akamwambia nataka kuongea na wewe. Mchizi akamwambia sawa nakusikiliza. Bidada akamwambia mitihani yangu ipo karibu na nashindwa kuconcentrate kwa sababu nakuwaza wewe tu, haupokei simu zangu au jibu message zangu, yani nashindwa kufocus. Kwa nini lakini nakupenda? Mchizi akamwambia hapana, haiwezi kuwa hivyo. Mimi sina hisia na wewe. Bidada akamfuata akakaa na mchizi akawa anamwambia kwamba anampenda sana.
Lakini mchizi hakutaka kuelewa kabisa. Akamwambia bidada aondoke tu nyumbani kwake. Na bidada akasepa. Baada ya bidada kufika mlangoni, mchizi akawa amemuita. Na baada ya kumuita, mchizi naye anamuelewa sana bidada. Kilichofuata hapo ni penzi kilo 350. Wenyewe mnajionea. Mapenzi yamekolea baina yao. Mchizi anamfuata nyumbani, bidada anampeleka mpaka chuoni, mzee anafurahi tu. Wakitoka chuoni, bidada anamfuata mchizi, anakumbatiana naye na nini? Kumbato limetokea mpaka nyumbani. Bana, sio poa. Mapenzi yamekolea hapa. Sasa leo bidada amepoa zake nyumbani, anamkumbuka mchizi, anawaza matukio yote ambao walikuwa pamoja akiwa na mchizi. Yaani bidada ni anamuelewa sana mchizi. Lakini tukumbuke kwamba mchizi ni overage, amempita bidada takriban miaka 20 hivi. Lakini bidada yeye ndo amekwisha kufa, ameoza kwa yule mzee. Yaani hawa ndo tunasemaga wenyewe wanawaita sugar daddy. Lakini bidada yeye ndo ameshazama na difu, yani ameingia mazima. Huwezi ukamwambia chochote akakuelewa. Mzee wake akaja akamwambia, binti yangu unaonekana una furaha sana. Kipi ambacho kinakupa furaha? Bidada akasema maisha tu nafurahi. Na mzee akamuuliza vipi kuhusiana yeye na mpenzi wake? Bidada akasema walikwisha achana. Na mzee akampongeza binti yake akamwambia vizuri sana, kwa sababu yule mchizi alikuwa anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye hana future na wala hana mipango yoyote ile na yeye. Akamwambia basi kama vipi, kama ana mpenzi mwingine amlete nyumbani siku ya graduation yake aje amuone na waweze kuelewana, watambuane. Bidada akamwambia sawa, lakini alikuwa anawaza kinoma itakuwaje. Na ikabidi arudi hadi kwa mchizi amwambie ukweli kwamba mzee anataka kumuona. Lakini mchizi alikuwa amepagawa kinoma, anahisi kama amemvunjia heshima mzee wake. Mzee ni mtu ambaye anamwamini sana hadi akamkaribisha nyumbani kwake, lakini yeye ameenda kupita na binti yake. Sio kweli. Sasa leo mchizi akawa amekuja nyumbani kwa mzee na wanaongea. Mzee akamwambia kwamba yeye anataka kustaafu na atakapostaafu anataka kumwachia kampuni binti yake, na huku nje binti yake anaingia. Lakini akamwambia kwamba kwa sasa sitaki kumpa kampuni binti yake, nataka nikupe kampuni iwe chini yako, alafu tuunganishe na kampuni yangu mpaka pale muda utakapofika, kampuni nitampa binti yangu. Sasa Willow akawa amesikia kwamba mchizi amepewa kampuni alafu ameitikia asante. Willow alimaindi kinoma alafu akasepa. Baada ya hapo ndani mchizi alimwambia kwamba mzee, Willow alikuwa akiota hiki kitu miaka yote hiyo, amesoma, amefanya kila kitu akijiandaa kumiliki kampuni ya mzee wake. Atakuwa mtendei haki. Kama itampendeza mzee, ampatie tu kampuni Willow, alafu yeye atakuwa anamenta kama ambavyo yeye alikuwa anamenta wakati ule. Atakuwa akifanya naye kazi kwa karibu sana, lakini sio kwa kumpa yeye kampuni. Willow hatojisikia vizuri. Mzee akamwambia, da, wewe ni mtu poa sana. Sikutegemea majibu kama haya kutoka kwako. Na akamwambia kwamba laiti ungekuwa na umri sawa na binti yangu, basi ningewakutanisha nyinyi nyote kabla mapema sana ili muweze kuwa wapenzi. Na mchizi akamwambia mzee, wanasemaga umri ni namba tu, haijalishi. Lakini mzee akasema hapo inakuwaga umri ni namba, kama mtu amekuzidi miaka 3, 2, 5 hivi ndio inakuwaga umri namba. Mchizi akamuuliza, hivi ikitokea mtu mwenye miaka 40 alafu binti yako na miaka 20 na akampenda binti yako akavutiwa na binti yako, wewe utalipokeaje hili? Mzee akasema nitampeleka jela. Yaani huyo mtu ni wa kwenda jela, kwa sababu haiwezekani mtu kama huyo na umri kama huo alafu akose kuwa na mke kweli. Kwa kesi kama yako naweza kuelewa kwamba mke wako alifariki mapema sana, kwa hiyo naweza nikakuelewa, lakini mtu tu ni mtu, miaka yote amekaa na mpenzi, huyo mtu nitampeleka jela, yani nitamfunga, atauzia jela miaka yake yote. Huku mchizi amepagawa kinoma, anajikuolesha mpaka tai imekuwa ngumu, amefungua tai, haelewi. Yaani hapo ni kama alijizungumzia yeye itakuwaje siku ambayo ataletwa. Baada ya kutoka pale, mchizi alikuwa anampigia sana simu mpenzi wake, lakini simu haziokotwi. Piga sana, na akamrekodia ujumbe wa sauti akamwambia kwamba amemtafuta sana, anataka kuongea naye. Kama itampendeza basi ampigie simu aongee naye. Na mchizi leo akaja nyumbani akawa amemkuta bidada yuko nyumbani. Akawa anashangaa, akamuuliza kukutafuta kote kule, kumbe uko nyumbani. Nilikuwa na wasiwasi sana kwa ajili yako, lakini kumbe uko hapa, hujajibu meseji zangu, simu nakupigia upokei. Kwa nini? Bidada akamwambia usijifanye kama hujui kinachoendelea. Na bidada akasema ana mpango wa kuondoka. Mchizi akamwambia kwa hiyo unataka kuondoka, na vipi kuhusu mtoto wetu? Itakuwaje? Bidada akamwambia Adasa ndo amekuambia, lakini haitobadilisha chochote. Mzee wangu alikupa kampuni na ukaitikia ndiyo. Mchizi akamwambia sio hivyo, Alinipa kampuni na tukaendelea kuongea, nikamwambia kwamba natakiwa akupe, siwezi kukusaliti namna hiyo. Nilimwelekeza kila kitu kwamba akupe, mimi nitakuwa nafanya kazi karibu sana na wewe, lakini sio kwamba anipe mimi kampuni kusaliti wewe. Sijakuwa mlafi wa madaraka na vyeo namna hiyo, siwezi kufanya hiko kitu. Na mchizi akamuuliza bidada, ulisikiaje vile? Akasema nilikuwa mlangoni, baada ya kusikia umeitikia nikaondoka. Mchizi akamwambia maongezi yaliendelea. Basi ikabidi wasameane wapenzi, baada ya bidada kujua ukweli wa kile ambacho kiliendelea ile siku. Sasa wakati wanazungumza wakaamua na wakakisi. Sasa wakati wanakisi, mzee akawa ametokea na amewakuta wamefumwa katikati ya kitendo. Kilichotokea hapo ni bidada na mzee wake wanarudi kutoka polisi. Bidada anamwambia mzee wake hakutakiwa kumfunga mchizi jela, aende akamtoe. Mzee alimaindi na akamchapa kibao bidada. Bidada akamwambia kwa takriban miaka 26 hajawahi kumpiga, leo ndo amempiga. Bidada akasepa. Na leo tunamuona mzee amekuja hadi nyumbani kwa mchizi, anamwambia mchizi binti yake iko wapi, amtafute binti yake amrejeshe alipo. Mchizi akasema binti yake hajaja pale nyumbani kwake, kwa hiyo yeye hajui binti yake iko wapi. Mzee akamwambia asipomuona binti yake ndani ya siku 2 ataozea jela milele. Na mzee yuko nyumbani analalamika kinoma, anapiga simu huku na kule wamtafute binti yake. Na kidogo mchizi akawa ameingia na bidada. Mzee alifurahi sana na akashukuru sana kumuona binti yake. Wakaongea sana, akamuuliza amempata wapi, na mchizi akamueleza kila kitu namna ambavyo amempata bidada. Sasa bidada akawa amejisikia kichefuchefu akakimbia kwenda kutapika. Mzee akawa amepagawa, akamuuliza Jonathan, hiki sio kama ninachokifikiria. Lakini Jonathan akaishia tu kumwambia mzee samahani. Mzee akamkata kibao mchizi. Akawa amemwambia nimekukaribisha nyumbani kwangu, lakini haya ndio ambayo umenifanyia, haiwezekani. Lakini baada hapo tunaonyeshwa wiki mbele baadaye ni sherehe ya bidada baada ya kumaliza chuo. Mchizi yupo hapa, Adasa yupo na mzee wake pia. Mzee aliongea sana kumshukuru binti yake na kumpongeza. Lakini mchizi naye akaongea akasema yeye ni mwanamke bora sana aliwahi kukutana naye, anampenda sana na anajivunia sana kuwa naye. Na mchizi akasema kwa kuthibitisha hilo nimekuja hapa nimejiandaa. Mchizi amekuja na pete yake, akapiga goti na akamvesha pete bidada. Sherehe ilifana kweli, watu walishangilia kinoma. Hatimaye Willow ndoto yake imetimia, amechumbiwa na mchizi. Hapo vipi? Hapo ndo mwisho bwana wa mzigo, nimeumaliza huu mzigo. Na ukumbuke nilikuuliza kwamba wewe mwanamke, ili mwanaume akuoe au amekupita miaka mingapi, au uko naye sawa, au ni kiwango cha miaka mingapi umeweka ili uweze kufunga ndoa na huyo mwanaume. Akikuzidi hapo huwezi kuolewa naye. Na kwa mwanaume pia, mwanamke akikuzidi hapo huwezi kufunga naye ndoa. Niandikie kwenye comment. Mimi ni Majis Junior. Usisahau ku like, ku comment na kushare, lakini pia kusubscribe. Tukutane next day. Ciao.